Yes, nabahatika kukutana na gwiji wa mbio za mita 800 kwa wanawake Janeth, katika ubora wake bila shaka mtamkumbuka. Yupo hapa na leo hii anafanikisha mambo hayo kutokana na kile anachofanya kwamba ni kocha sasa kwa faida ya wanariadha wengine ambao wanachipuka. Fahari kubwa sana kukutana na wewe Janeth, manake tumekuona kwa miaka na mikikaka ukiwakilisha Kenya kimataifa na kutupa raha burudani sebuleni ama kwenye vibanda umiza, lakini leo hii angalau tupo na wewe hapa. Hivi Janeth, unajihusisha na nini katika masala ya riadha leo hii?
Kwa wakati huu mi ni kocha wa wakimbiaji wadogo wachanga, nawafanyia ile mentorship na kukocha na waleta katika wakianza talenta yao. Nikisema kwa Kiingereza, I nurture them and motivate them. I'm just their mentor. And nafurahi sana kwa vile mi nawaona hawa vile wanafanya sahizi, kama wakati kina Wanyonyi, kina Nelly Chepchirchir na wengine ambao walitoka juzi Zambia mbio za vijana wadogo. So wakati huu mimi ni kocha, bado najifunza, lakini nashukuru Mungu kwa yale matokeo ambayo tunapata wakati huu. Pia mimi nasimamia timu ya Refugees. Niko head coach wa Refugees na nafurahia kuwa hata nao wamepata kukimbia na Wakenya na kuna wale wamesha faulu kukimbia kule BUDAPEST. Msichana mmoja kama moja kwa hiyo timu ya Refugees anaitwa Perina Nakan atakuwa anakimbia ku represent Refugees all over the world. Anakimbia vizuri na niko na matumaini kuwa kitambo tufike huko Olimpiki itakuwa sawa, na hata Wakenya kuna wale wadogo na nawasaidia pia kuwaongelesha. Unajua mbio sio tu kukimbia, but inataka hata maongelezi na waendelee kusoma pia. So nawahimiza hawa wasome na wakimbie. Mbio sio mbio peke yake, but hata tunahitaji masomo pia.
Janeth, unaongea mambo muhimu sana, manake wewe mwenyewe umewakilisha taifa katika viwango vya kimataifa, Olimpiki na kadhalika. Hivi enzi zako unapokimbia ulikuwa nini hasa ilikuwa inakupita kichwani unapokwenda kuwania dhahabu kwa faida ya taifa hili?
Wakati wangu nilikuwa nakimbia, nilianza nikiwa mdogo, nikakimbia wakati niko junior, nikakimbia nikiwa senior. Kuna zile wakati mtu hawezi faulu kwa haraka na nilipitia changamoto mingi pia kwa mbio zangu, lakini wakati mwili ilikubali, nikapata kocha mzuri nikakimbia nikashinda dhahabu. Na wakati unashinda unafurahia, wewe ndio utaimbiwa national anthem pamoja na president, kumaanisha umebeba Wakenya wote mgongoni mwako. So ningependa tu niwaambie wale wanaenda BUDAPEST wajikaze, wajue they are carrying our flag, the whole nation, and we are there to support them.
Hivi aliyekumenta sasa, manake kumekuwepo ni wewe, alafu na kulikuwa ni Eldoret Express na Kapsabet Express.
Yeah. Wakati wangu tulikuwa na Pamela Chelimo, nilitoka alafu Pamela Chelimo akaingia na nikakuwa na Unisum. Nikawachia Unisum. Sa wakati huu tumewachia Nelly Chepchirchir. So tungependa hiyo iendelee wakati 800 15 tungependa iendelee, na tuko na watoto wazuri. So hata mwaka ujao tutakuwa na watoto wengine wataingia, watasaidiana. Nimeona msichana mmoja Brenda kwa 1500. She is good and she just need to be taken care of and she will do marvelous.
Changamoto kwa mtoto wa kike, manake kuwa mwanariadha na hususan mtoto wa kike sio jambo dogo, na tunaangalia mambo na run clean, running clean ni kitu ambacho imetatiza pakubwa. Hili kwa wale ambao wanakwenda BUDAPEST na wale ambao kwa hakika wapo wanatamani kuwa na riadha kama wewe, mtazamo wako?
Ningependa kuambia wanariadha wote, sio wanawake peke yao, but wote wakimbie tu na ile talenta Mungu amewapea. Hivyo ndio utakimbia miaka mingi. Mimi nilifanya miaka 15 na so unafaa tu kukimbia ile Mungu amekupea. Ukipata leo, usipopata, kuna wale walikuwa wanatarajia ku qualify, but hawaja qualify, sio mwisho wa riadha. Bado tuko na Olimpiki next year na mambo inaanza leo, sio ungoje mpaka next year. So run clean, you'll have a good future and you'll have a long, long career.
Yeah.
Janet, unaonekana kuwa simple sana, lakini wewe ni mzito kivyako. Unapomwona Rudisha zama zenu, nini kinachokupita akilini?
Rudisha ni rafiki wangu, tunaishi karibu, tumekimbia mbio moja na huwa tunaongelesha wakimbiaji pamoja. Most of the time namuita, anampeleka mashule, anaongelesha watoto. So tukikuwa na watu kama Rudisha, tukuwe na, ningependa tu niwahimize watu wa steeplechase kina Ezekiel Kemboi warudi watusaidie kwa mambo ya steeplechase Kenya.
Amepotea eh.
Hapo tuko na changamoto kidogo, na ningependa wale walikuwa wanawakimbia tuweke vichwa pamoja ili mahali tumerekea tuweze kufanya vizuri kama zamani.
Namuona Rudisha na naomba umpe mkono mbele ya kamera.
Congratulations. Yeah.
Nyinyi ni nyota, mnapokutana hivi mnajihisi vipi kusema la kweli?
Tukikutana hivi sisi inatukumbusha tu wakati tulikimbia Olimpiki, World Championships, na mara mingi tukiwa mbio yetu na Rudisha tulikuwa tunajiuliza hii mbio tutakimbia aje? Mbio sio tu kuzunguka tu kiwanja, kuna mahesabu lazima ufanye. So namkumbuka Rudisha wakati tuliketi 2012 tulikuwa tunakula tukaanza kupiga hesabu vile hii kiwanja 400 na 600 tutafanya aje. And I remember he told me if I'm at 200 and I have 26, I can try to break the record. Na record ikaenda. So 800 ni kitu yetu na hatutaki kuachilia. Yeah, niko na furaha juu tuko na kina Wanyonyi. Yeah, mbio na Wanyonyi ametuonyesha kuwa sio Wakale peke yake wanakimbia. Yeah, he's a Masai. Yeah, but na Wanyonyi is something else, but ameonyesha kila mtu anaweza.
Jirani yangu huko hivyo eh. Anaweza.
Yeah.
Rudisha, raha sana kuona hapa. Ulipokuwa ukimwona akikimbia, kila mlikuwa mnapokezana, nini ilikuwa inakupita kichwani mara kwa mara?
Kwanza unajua Janet tumekuwa na yeye na yeye alikuwa mbele yangu kidogo na nikakuja nikampata na tuliweza kushirikiana kwa mambo mingi katika training, kwa sababu kila mara sisi tuko na connection kabisa watu wa 800, na tukiwa pale kiwanja mara kwa mara tunafanya karibu ile mazoezi ambaye inatoshana. So mimi najua kwamba Janet aliweza kutufanyia kazi mzuri katika nchi yetu hii, yeye kushinda World Championships na akaweza pia kupata medals in the Olympics. Ni one of our top athletes katika nchi yetu hii.
Nimemwambia anaonekana mtulivu, lakini ana uzito katika Jamhuri ya Kenya. Rekodi yako inakuwaje sasa kwa vijana ambao wanachipuka? Maanake ni mojawapo makocha wa vijana.
Mimi nasema hakuna kile haiwezekani, na rekodi inapowekwa mahali kila mwanariadha anapotokelezea huwa hiyo inakuanga kama ile target akijaribu kufikia, na yeyote inawezekana. Na mimi huwa nawaambia sio vile mnaona ni ngumu, jiamini, na kama uko na talent na unafanya mazoezi vizuri na unaweza, mbona usijaribu? Kwa sababu hata mimi nitafurahi sana kuona mwanariadha ambaye anaweza kimbia kama vile nilivyokimbia.
Nyote mmenyakua nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki, na kubwa zaidi sasa tunaangalia vijana ambao wanachipuka na tunasema run clean, kwa maana tusitumie, kwa Kiswahili tunasema ulaji muku, dawa ambazo kidogo zisimua misuli. Hivi unaionaje sasa katika kuhimiza vijana kuwa na nidhamu katika safari hii ya wanariadha?
Mimi kile nasema tu ni kuwa na heshima na kuweza kuheshimu wanariadha wenzako, kwa sababu kama mtu anakuheshimu na kuheshimu kazi ambayo mwingine anafanya, sioni haja ya kutumia madawa ili uweze kukua ili uweze kushinda yule mwingine. Kwa sababu matumizi ya dawa haisaidii na ni kujaribia jina na hakuna mahali unaenda katika dunia sasa ambaye tuko na ADAK na Anti-Doping Agency ambaye ni WADA ya World Anti-Doping Agency. Utapatikana tu katika dunia hii kwa sababu utaenda kucompete pale kiwanjani na utapatikana huko. So mimi naambia vijana wanapoanza kujiingiza katika michezo wakimbie clean, kwa sababu mbio ilianza kitambo. Sisi wakati yetu hatukuwa hata na maneno ya doping tukisikia, tulikuwa Nasikianga tu kule Amerikani sana sana wale ambao wanakimbia sprints, lakini tunasikia vibaya sana tukiona kwamba Kenya pia wanariadha wanajihusisha na mambo kama hayo, kwa sababu tuko katika ile category A ambayo ni category mbaya sana na tunaangaliwa kabisa kwa macho, na tunaambia wanariadha waweze, kwa sababu hawa ndio wanaweza kututoa katika hiyo category A, na mbio wanaweza kushinda bila kutumia dawa.
Tunaangalia jirani zetu. Kabla uondoke, umezungumzia kuhusu elimu kidogo tu, elimu, michezo na elimu. Hebu ongeza nati kidogo hapo.
Unajua mbio ni kitu yenye tutakimbia leo, kesho imeisha. So ni mzuri mtu akuwe na elimu na pia inasaidia wakati mtu ako na kazi yake. Pia unajua ukimaliza kukimbia, sio lazima ati ukuwe daktari ukuwe nini, lakini ukuwe tu na hiyo makaratasi itakusaidia. Hata coaching with the current generation inahitaji masomo. Huwezi shika tu saa. Kwa dunia kila kitu imebadilika, so ningependa hata coaches wenzetu wengi wamesoma, na unapata wakati Amerika wanatuchapa, sio ati wanatuchapa tu juu tuko we have talent, but hiyo talent lazima tu develop, na tukidevelop hiyo talent sio tu kushika sana kukimbia mbio, sio ni lazima uweke vile nimesema tu, kuna hesabu ya kupiga hapo kwa uwanja kama mita 10,000 iko na mahesabu zake, na ukiona hao wa Ethiopia vile wanatuchapa wakati wamemaliza mbio, unapata hao wakiwatch hiyo video wanarekebisha. Huwezi rekebisha bure kama masomo hakuna. Na wakati huu nahimiza tu wale wadogo waendelee wasome, wamalize masomo yao, waendelee na career, wapate kazi. Na kama mtu amepita kwenda university, mbona tupe huyo mtu apate degree yake? Yeah, so kuna wale wameenda scholarship America wanafanya vizuri, yeah, na wanarudi. Uliona msichana hapa amekimbia 800 Ejore. She's a student in US and she came back to run. Emmanuel Korir, he just graduated last year. So it's very important to have education and me I emphasize on that. Yeah.
Kwa sababu ya muda nikuachilie.